Akizungumzia juu ya tukio la kuungua kwa moto huo, meneja wa hoteli hiyo Ajwed Mrisho Ajwed amesema chanzo cha moto huo kimetokana na mita ya umeme ambayo awali ilikuwa na hitilafu ya kupanda na kushuka kwa umeme na kusababisha maafa hayo.
Chanzo hasa cha moto huu ni mita. Tumefungiwa mita mpya. Tulipouliza wakasema huu ni mfumo wao sasa hivi mita wanafunga katika nguzo. Kwa ni maamuzi yao wenyewe, na hawakutufungia mita ile ambayo umetoa mwanzo, wamefunga mita nyingine mpya. Mita ambayo awali pia ilikuwa na matatizo, na tuliwaripotia watu wa ZECO kwamba umeme ukishuka sisi huku hatupati umeme, ukipanda vitu vinakuja kwa moto mkubwa. Wakasema tatizo labda lipo Tanga, wanalirekebisha na tatizo litaondoka, lakini kwa bahati mbaya ile tatizo limejitokeza leo tena. Ulishuka umeme chini, ulipokuja mita ile imeleta shoti na imesababisha maafa katika hoteli yetu.
Mapema kiongozi wa kikosi cha zimamoto kutoka Chanjani Chake Chake Pemba, Inspekta Abdallah Mwinyimfumu ameeleza kuwa kikosi chake kimefanya juhudi kubwa za kupambana na kudhibiti moto huo na hatimaye kuwakabidhi shirika la umeme kwa ajili ya kufanya matengenezo ili kuweka usalama zaidi.
Tumepata taarifa ya tukio kwa muda mwafaka na tumefika kwenye tukio saa 5 dakika 22 na tumekuta moto unaendelea kuwaka na tumefanikiwa kuuzima moto huo saa 5 dakika 50 pakiwa pako salama, na mafundi wa shirika bado wanaendelea kushughulikia, na sisi tumefanikiwa kuzima moto huo, na mpaka sasa hivi hatua zilizobakia ni hatua za shirika, tumewakabidhi hali ya kuwa pako salama.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, Sheha wa Shehia ya Wesha Haji Mohamed Ali amekipongeza kikosi cha zimamoto kwa kushirikiana na wafanyakazi wa hoteli hiyo katika kuuzima na kudhibiti moto huo ambao ungesababisha athari kubwa.
Nilipokuja nimekuta bado moto unaendelea kuwaka na watu wa fire wanaendelea katika shughuli zao za uokozi.
Miongoni mwa washuhuda wa tukio hilo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Waka sehemu mbili moto, kwenye nguzo ya umeme na kwenye banda la staff canteen, la staff.
Mimi kwa matokeo kama hii tunaishauri ZECO watuletee mita ambazo zilikuwa ziko bora.
Kutoka Pemba ni Joha Shaban.